Asante. Kwanza ninaomba nichukue fursa hii kuwashukuru Watetezi TV kwa kuja kutuona. Mimi naitwa Shaweji Mketo, ni katibu wa idara ya organization, mafunzo na uchaguzi wa chama cha ACT Wazalendo Taifa. Chama chetu cha ACT Wazalendo ni tupo katika hatua ya kujipanga kama ambavyo tunafahamu kwamba zoezi la kuandikisha wapiga kura wa uchaguzi wa serikali za mitaa na vijiji imekwishakamilika tokea tarehe 20 ya mwezi huu, na sasa tarehe 26 kesho tunaanza kwenda kuchukua fomu kwa wale ambao watawania nafasi ya uongozi wa serikali kwa maana ya ngazi ya mitaa, ngazi ya vitongoji na ngazi ya vijiji. Chama cha ACT Wazalendo tumedhamiria kuweka wagombea katika maeneo yote ambayo yametangazwa kuwa na nafasi ya kugombea, kwa maana ya kuanzia kwenye vitongoji, kwenye vijiji na kwenye mitaa, na tunaamini kwa kasi tunayokwenda nayo karibu vijiji vyote, vitongoji vyote na mitaa yote Tanzania itakwenda kupata wagombea wa chama cha ACT Wazalendo. Siwezi kuwa na uhakika sana kwamba kwa asilimia 100, lakini nia yetu ipo hivyo kwa sababu zoezi tunaanza kesho, na ukiangalia mwitikio wa maeneo mbalimbali, ukienda tu hapo kwenye ofisi yetu kuna idara ambayo tunashughulika na kufanya uhakiki wa wagombea kwenye kila eneo. Zoezi linakwenda vizuri sana sana kabisa. Pamoja na uchanga wa chama chetu, lakini tunakwenda vizuri. Chama chetu hivi sasa hakuna jimbo hata moja katika majimbo 214 kwa upande wa Tanzania bara ambayo yamekosa ofisi za chama. Kwa hiyo tumeshafika kwenye ngazi ya jimbo, tumeshashuka katika ngazi za kata na tunaenda katika ngazi ya mitaa, ngazi ya vijiji. Kwa hiyo tunaamini kwamba mtandao wa ukuaji wa chama chetu muda sio mrefu utaweza kutamalaki katika kila eneo la nchi yetu. Ni matarajio yetu kwamba chama kinakwenda kufanya vizuri katika uchaguzi, pamoja na kwamba zipo kasoro kadhaa ambazo zimejitokeza hapa katikati katika kipindi cha uandikishaji. Kwa mfano, kumekuwa na ile hali ya watu kukata tamaa. Waandishi mtakumbuka kama mtakuwa mmepita kwenye maeneo kadhaa, kasi ya watu kujitokeza kwenda kujiandikisha haikuwa kubwa sana, na ndio maana sisi kama chama tuliamua kuwagawa viongozi wetu wote katika kanda zote za nchi katika kipindi cha mwezi wa 9 mpaka mwezi wa 10, majimbo yote 214 Tanzania bara yalifikiwa na viongozi wa kitaifa kwa ajili ya kwenda kuhamasisha Watanzania wajitokeze kwenda kujiandikisha, wajitokeze kwenda kugombea, kwa sababu uchaguzi huu ndio ambao utatengeneza dira ya uchaguzi wa mwaka 2025 kwa wale ambao wanakwenda kuomba nafasi ya udiwani, nafasi ya ubunge na nafasi ya urais. Na naamini chama cha ACT Wazalendo tumedhamiria kuweza kuwashangaza Watanzania kwa matokeo mazuri ambayo yatakwenda kujitokeza, pamoja na kwamba watu ambao wamejitokeza sio wengi sana. Tunasikitika, zipo kasoro nyingi. Wanafunzi wa shule sekondari ambao hawajatimiza miaka 18 wamekuwa wakienda kuandikishwa kwenye daftari la wapiga kura wa serikali za mitaa na vijiji, kitu ambacho ni kinyume na utaratibu, kwa sababu sheria zipo wazi, kanuni zipo wazi. Unaopaswa kujiandikisha ni watu wenye miaka 18 na kuendelea. Sasa inapotokea wasimamizi wa uchaguzi wanakwenda kuwashawishi watu ambao hawana umri huo, lakini sio hilo tu, bado pia kwa mujibu wa kanuni pamekuwa na vituo vya kuandikisha wapiga kura. Inapotokea wasimamizi wa uchaguzi wanaacha vituo vyao baada ya muda wa kazi saa 12, wanakwenda kupita masokoni, wanakwenda kupita kwenye mikusanyiko ya watu kwenda kuwashawishi wajiandikishe. Hii ni moja kati ya kasoro kubwa sana ambayo imejitokeza katika uchaguzi huu. Lakini pamoja na yote, tunaamini ACT Wazalendo tumejizatiti, tumejipanga, na sisi kauli yetu ni moja tu kwamba tutakwenda kucheza ngoma kadiri CCM inavyotaka ipigwe. Kwa wakitaka uchaguzi wa kistaarabu, tutakwenda katika sura ya kistaarabu na tutakwenda kufanya vizuri sana. Wakiamua kucheza hivyo wanavyofikiri wao, na nyie mnaona waandishi kwamba katika mchakato wa kura za maoni ndani ya CCM tokea juzi jana mpaka leo hii ngumi zinapigwa sana mtaani huko. Sasa mjiulize, kama chama kimoja wanapigana ngumi kiasi hicho, je, mnapoambiwa sana ACT alafu wanakuja kuambia nyiwe bwana njoeni, hamna shida, uchaguzi utakuwa huru na haki. Ni wazi kabisa kwamba uchaguzi huu utakuwa na vurugu kubwa, lakini sisi tumejipanga, tumejizatiti, tupo tayari kucheza kadiri ya mdundo utakavyokuwa. Asante. Kwanza tunaamini hakuna eneo ambalo tutashinda hatutotangazwa. Hilo tunaamini halitoweza kutokea. Na ndio maana tumesema tumejipanga kwa kadiri ambavyo Chama cha Mapinduzi na wasimamizi wa uchaguzi walivyojipanga. Kule kwenye vituo kule, anayesimamia uchaguzi ni msimamizi mmoja na wasaidizi wake, na tunaamini wapo tu viaskari, labda pengine mgambo wa kadhaa huko vijijini huko, yani mgambo unaweza kuwa mmoja tu kwenye kituo kizima au anakuwa watu wawili tu. Sasa haiwezekani kwamba nyie mshinde uchaguzi, wananchi wanajua kwamba chaguo letu ni yule pale ameshinda, alafu atokee mmoja aseme kwamba eti hatatangazwa kwa sababu yeye ameagizwa au anajisikia fahari kumtangaza mtu ambaye hakushinda.
Hilo tunaamini haliwezekani. Haliwezekani. Nini kitatokea? Hatuwezi kujadili kabla hatujafika mtoni. Acha tufike mtoni, namna ya kuvuka tutaona hapo baadaye. Sisi wito wetu mkubwa kwa Watanzania wote kwa ujumla wake, wajitokeze wakapige kura. Lakini kwa sababu pia tarehe za kuchukua fomu ndo kwanza zinakaribia kuanza kesho, wale wenye nia ya kwenda kuchukua fomu waende wakachukue fomu. Vipo vyama vingi najua bado havijafikia hatua ya kupata wagombea, wajitokeze wakachukue fomu. Lakini wapiga kura ni jambo muhimu sana, wajitokeze kwenda kupiga kura, kwenda kuchagua. Mfumo wa vyama vingi wakati unaanzishwa, lengo lake kubwa ilikuwa ni kuwapa fursa Watanzania waweze kuwa na machaguo zaidi ya moja katika nafasi moja ambayo inagombewa. Kwa hivyo kitendo cha kutokea vurugu, kutokea labda pengine manyanyaso, watu kukata tamaa, ni swala la kujivunjia haki zao wenyewe, swala la kusema kwamba basi acha atakayekuja aje, hata kama wanaamini kabisa kwamba huyu hawatoweza kutekeleza yale matakwa ya Watanzania ambayo wanahitaji ya kusimamia rasilimali na kutafuta maendeleo kwa ajili ya watu wote. Chama cha ACT Wazalendo kinatoa wito kwa wananchi wote wajitokeze wakapige kura, na chama pekee ambacho kitaweza kuwa na nafasi nzuri ya kuwatetea Watanzania ni ACT Wazalendo. Wakiona wamepata hasira huko, basi hasira zao wamalizie kwa kuwaacha pembeni wale, kuwachagua ACT Wazalendo waweze kuwaongoza. Sisi tulishatoa mwongozo wetu, kanuni zetu zipo wazi tu. Mwanachama yoyote wa chama cha ACT Wazalendo ambaye anakidhi vigezo kwa maana ya kutimia miaka 21 na kuendelea kwa mujibu wa kanuni na sheria za nchi, ana haki ya kwenda kuchukua fomu. Jambo la muhimu kwamba yeye aende kwenye chama atoe nia. Kuna wakati tulitangaza watia nia kwamba mtu yoyote ambaye anahisi anahitaji kugombea wenyekiti, anahisi anahitaji kugombea ujumbe, anahisi anahitaji kugombea nafasi yoyote, kwamba kuna nyakati, kuna watu tunasema kuna kipindi cha dirisha la watu kutangaza nia zao, mimi nakusudia kugombea nini. Na ndio hiyo inatupa kiburi kuonyesha kwamba chama chetu kimepata uungwaji mkono sehemu kubwa, kwa sababu watia nia wamekuwa ni wengi. Na ninavyozungumza hivi sasa tayari wapo katika mchakato wa hatua za mwisho za watu kupiga kura, kwa maana sisi ngazi yetu ya uamuzi kwa kumpata mgombea serikali ya mtaa ama kijiji ni mkutano mkuu wa tawi. Kwa maeneo mengi sasa hivi hapo bize kumalizia mikutano mikuu ya tawi, na mikutano yetu kama unavyosikia hakuna vurugu yoyote, hujawahi kusikia kuna mtu kavutwa shati, siku kafanywaje, mambo yanakwenda vizuri kabisa. Programu wenyewe wanakubaliana huyu ndio chaguo la waliokuwa wengi, na tayari wenyewe wanasema kwamba huyu tunakwenda kumuunga mkono kwa ajili ya kwenda kumsapoti kwenye uchaguzi unaokuja. Kwa hiyo kwetu sisi zoezi la kura za maoni linaenda vizuri kabisa kuwapata wagombea. Zoezi hilo haliwezi kutokea vurugu, kwa sababu dhamira yetu na nia yetu tunafahamu, tuna nia ya kutaka kuweza kuwatumikia Watanzania.
Mimi kwa majina naitwa Mohamed Mtutuma, ni afisa wa makao makuu ya ACT Wazalendo hapa Dar es Salaam Magomeni. Kama ulivyoona pale awali, tunaendelea na zoezi letu la kutafuta wagombea katika majimbo yetu yote ya Tanzania bara, na tunachokifanya tunawasiliana na viongozi wa jimbo na viongozi wetu wa kata. Tunapata kwenye kata tuna wagombea wangapi, kwenye kijiji wale ambao wapo kwenye mji tunajua tuna wagombea wangapi. Eneo ambalo linahitaji kura za maoni tunafanya kura za maoni, na yale maeneo ambayo mgombea ametokea peke yake basi katiba huwa inafuata mkondo wake. Na zoezi hili tunaendelea nalo kwa kasi kubwa sana, na wagombea wamejitokeza kwa kweli, mpaka tumestaajabu kwamba imekuwaje, lakini maeneo mengi tunaendelea nayo, na yale maeneo ambayo yamebakia ni machache, pia tunaendelea kutafuta wagombea na tunaamini watapatikana wagombea wa kutosha mwaka huu 2024.
Ni changamoto gani pengine mmekutana nazo wakati mkifanya zoezi hili la uhakiki?
Changamoto ya kwanza ni kwamba kuna maeneo wagombea wetu wanatishiwa. Anapatikana mgombea mzuri, baada ya hapo ukimpigia simu kuconfirm kwamba bwana wewe ndo fulani umetia nia kwenye kijiji fulani, anasema ni kweli, lakini nimeambiwa nisigombee kupitia ACT Wazalendo, niache. Kwa hiyo tunadhani kuna vitisho vitisho vinavyoendelea na watawala kwenye nchi yetu, na baadhi ya maeneo wengine wanahofu kwamba labda yatatokea yaliyotokea kwa watu wengine. Kwa hiyo shida kubwa ni hiyo, lakini kwa kweli maeneo mengi watu wamekubali kugombea kupitia ACT Wazalendo.